Kamanda Mwamba Jemedali Ibrahim Traore, ambaye bila shaka pengine unaweza ukawa umeweza kumtizama kwa haraka haraka, lakini bila shaka huyu unaweza ukasema kabisa kwamba ni mwamba askari mwanajeshi na nusu aliyeweza kukamilika. Bila shaka kwa siku hii ya leo, ambapo pia hata kwa mchezaji wa klabu ya Wananchi Stephane Aziz Ki kwa kuonyesha dalili ya wazi kabisa ya upendo kutoka kwa rais wake wa Burkina Faso, ambapo pia katika ardhi ya Tanzania ambayo pia inaendelea kuwa katika uongozi mwema na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa rais wetu ambaye kwa sasa hivi yupo katika madaraka ya taifa la Tanzania. Bila shaka watu wengi sana waliweza kutamani kuona kile kinachoendelea kuwa katika mjadala zaidi wa Kiafrika, lakini pia na umoja uliopo katika nchi za Afrika na kuhakikisha kabisa kwamba zile rasilimali ambazo tunajivunia kwa nchi za Kiafrika, maana yake ni kuhakikisha kabisa kwamba pia wa Afrika kwa ujumla pia na wao wafikie katika hatua ya kujiamini kiuchumi, kwa sababu pia mjadala mkubwa uliopo ni kwamba ni lazima tufahamu na tuelewe kabisa kwamba yani pengine kwa nchi za Afrika ni nchi zilizobarikiwa sana, lakini cha ajabu, cha kusikitisha na cha kufanya wakati mgumu uendelee kuonekana ni pale ambapo misaada imekuwa ni mingi ambayo huwa inatolewa na nchi za Marekani. Yani nchi za Afrika ambazo zenyewe zimekuwa na utajiri mkubwa, basi ndo zimekuwa nchi zinazoongoza kwa kuomba misaada katika nchi nyinginezo ambazo pengine hazina hata nusu wala robo ya utajiri ule ambao kwa sasa hivi pengine ungeweza kufanya na kuimarisha uchumi wa nchi za Kiafrika na kufanya wao kama wao waweze kujitegemea katika swala zima la ule mkopo ambao pengine wao kwa wao wangekuwa wanaazimana na kupeana mikopo katika nchi za Kiafrika, basi pangekuwa na uhai mkubwa zaidi wa kuamini kabisa nchi za Afrika na wao zinaweza, yani black people, ambapo kiuhalisia katika zile nchi mama zimeonekana pia ni kudharaulika kutokana pia na nafasi ya uchumi. Yani huwezi ukaita nchi mama ilhali bado inaendelea kupokea mikopo na inaendelea kuomba mikopo katika zile nchi mama. Hivyo ni swala na ni wakati ambao pia Waafrika na wananchi kwa ujumla ambao pia wameendelea kusapoti mijadala tofauti tofauti na kusapoti pia swala zima ambalo kwa sasa hivi pia liko mbioni kupiganiwa na viongozi tofauti tofauti, ni kuhakikisha kabisa kwamba nchi za Kiafrika zinaendelea kupambana na kujihakikishia swala zima la uchumi ambao unaweza ukawasaidia wao kama wao kujikopesha na sio kuendelea kukopa na kuomba msaada. Yani kwa sasa hivi ni mwenendo wa kutokomeza misaada katika zile nchi ambazo pengine sasa hivi zimeonekana kuwa ni nchi mama, mfano kama Marekani, China, Japan pamoja pia na nchi tofauti tofauti ambazo kiuhalisia hazilingani na baadhi ya nchi za Kiafrika, na sio baadhi tu bali 60% ya nchi za Kiafrika basi zimekuwa zikiendeshwa zaidi kutokana pia na changamoto ya kiuchumi, hivyo inapelekea wakati mwingine wao kujikuta na kuingia katika swala zima la misaada isiyokuwa ya lazima katika nchi mama. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini pengine ujio wa Ibrahim Traore kutokea Burkina Faso unaweza ukaendeleza zaidi pia swala zima la msimamo kuhakikisha kabisa kwamba nchi za Kiafrika na zenyewe zinakuwa katika utegemezi wa ubinafsi wao kwa wao na sio kutegemea misaada mingine kutoka nchi za nje. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.